Cyntah's Corner. If you're new here, like this video, subscribe, remember to turn on the notification bell so that any day and time, any moment I get to post, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome and feel at home. This is home of positivity and good vibes. Positivity we share, so that's why niliwaambia mimi sitaki negativity kwa comment section. Let's be positive. So guys, to my returning subscribers, thank you so much guys for always coming to watch what I do, to support what I do. I really, really appreciate you so, so much. So let's get straight to the video of today, and I hope you will love it guys. So few days ago, after the alleged mother wa Bahati vile tu alijitokeanga tu hivi, ilipita tu siku moja, and that day kukatokea this man, and the man alikuwa na claim that Malaika Bahati ni mtoto wake and that is coming for her bana, anakujia mtoto wake. Sasa Bahati atafute kwenye ataenda, and hizo video zika trend hizo. Guys, let me tell you, ukishaona kitu imetrend TikTok na hadi ikaanza kukatokatwa clip zikipostiwa kwa other social media platforms kama YouTube, IG ama wapi, juanga hiyo kitu imetrend. So huyu jamaa after kufanya hivyo, it's like mi sijui Bahati kama aliona the first day ama, but niliwaambia watu wana vitu ni vile wao wenyewe kuwa na watu wa ground. Like kuna tu wale mafans wao wa karibu sana sana na wanakuanga wanaweza wa access haraka sana, so wakiona vitu kama hii wanakutag ama wanakutumia link na through that utapata hiyo video. So ili happen hivyo, Bahati akatumiwa ile video akaiona and all that. Remember hii time ndio Bahati ako kwa ile confusion, mama amejitokeza na Daisha ni mama yake, so hata yeye mwenyewe amechanganyikiwa. Now huu ni mjamaa amejitokeza tena na Daisha Malaika Bahati ni mtoto wake. So after Bahati aliona ile video, kichwa ililipuka and akasema that atafutiwe ule jamaa na mwenye atampata amfikishe tu kwake hivi, kuna reward. Na hivyo ndo alisema. And right now as we speak, inasemekana that this guy, like, TikTok account yake haipatikani, haipatikani kabisa kabisa. Bahati alisema hivyo. Hiyo kitu by the way alipost X, I think. So ni kumoto guys, ni kumoto, mambo mengi itachipuka. Tuko hapa si tunangoja DNA, but pia kuna mtu hapa naye anasema sijui nini nini. Eri basi hata angejoin ile challenge ya mimi ni brother yako, Kuliko kusema Malaika ni mtoto wake. Hiyo ni kuto, yani hiyo ni like ame disrespect ile familia yote kabisa. Unajua unaambiangwa sometimes like ukisema vitu fikiria kwanza. Bahati ako na watoto wakubwa, wako na masimu. Malaika mwenyewe ana grow. What if ile time atafika mahali akuwa kuna simu, afungue tu siku moja akiwa mambo zake apatane na ile video. What will happen to that child? Mental status yake itakuwa aje? Itakuwa the same again. That's why vitu kama hizi zikihappen, mtu akichukuliwa hatua anaanza kusema fulani msanii fulani ni mbaya, ana roho mbaya, but anajaribu kuprotect like familia yake, watoto wake juu wana grow. Wasiwahi ulizana kwani dad nini ili happen, mbona huyu mtu kasema hivi, kwani mama alifanya nini, alitoka nje ama kuliendaje? Ona vitu kama hizo. And I hope mtajifunza kutokana na hii story. Kuna vitu zinakuanga sensitive, usicheze na vitu sensitive. Hizi vitu zinaweza kuweka mashakani mahali hata wewe mwenyewe utajitoa. Yeah. Utapost hiyo video ita trend, yeah. Utapata zile views ulikuwa unataka, but at the end Of it utakuwa na ile furaha ya kuenjoy the fruits cause ulitumia ile njia mbaya yenye haifai. Instead utakuwa tu unalia machozi cause mahali kwenye utakuwa umewekwa wewe mwenyewe utajitoa. Sasa unaona ile shida imemletea. Sahii ya post kabisa like TikTok ile vile alikuwa na post post, si ameogopa? Cause anajua anatafutwa. Na ukiwa na TikTok account ni ya rahisi sana mtu akupate. Mtu akutrack kwenye huko na kufikia kuchukue tu hapo. So let's be careful. Si kitu ikikutokea hivi, unaangalia kwanza, fikiria kwanza hii kitu ni sensitive. Nikifanya itakuwa ita hurt mtu, kuna mtu ataiangalia hivi feel like nimemkosea. Think of that. Fikiria vitu sasa kama hizo. Ukipata ya usifanye. Hata kama watu mamia wamefanya, wachana nayo. Najua kuna mtu atakuja aseme like, mbona Bahati anaumwa, mbona amtafute basi kama anajua si ukweli. But anajaribu kuprotect watoto wake in future wakigrow. Hizi videos watapatana nazo. Wakipatana nazo, unadhani watakosa kureact? Lazima watareact na watakuwa wanataka kujibiwa. Kuna maswali ambazo watakuwa wanataka wazazi wajibu. Na hizo vitu ndio zinafanya Bahati like atafute ule mtu. Unajua shida moja ya Wakenya ni like mtu akikufanyia kitu na wewe mwenyewe react, watu wanaanzanga kusema ni kweli, mbona amereact? Ukinyamaza, kumbe ni kweli kitu imesemwa ulifanya ama ni kitu ya ukweli. Unaona? Like hawananga msimamo. Ukireact ni shida, ukinyamaza ni shida. So sijui wanatakanga nini. Watu hawakulearn na history ya mtoto wa Raila. After wengine wamekamatwa, wengine hata wakadelete accounts zao kabisa kabisa. Hawakulearn from that. Yaani hata ukichukua tu hivi kamera uanza kusema mtoto ni wako, na unajua tu for sure, ukweli tu kabisa, hakuna, ni resemblance cause wanafanana, hiyo na watu katai. Na watu hufanana, si wa kwanza kufanana na Malaika, watu hufanana. Hata mi niko na twin sister, namjua. Na siwezi anza kusema that ni sister yangu, you know. Guys, before tufanye vitu, let's think about it. Tufikirie kwanza. Kama unapata ni kitu inaweza umiza mtu, wachana nayo. Kitu inaweza umiza mtoto wa mtu, leave it. Tafuta kitu kingine. You can still push your accounts na bidii yako na kuletea watu vitu ambazo wanapenda, not through clout. And tuna clout na watoto wa mtu, it's not good. It's unacceptable, guys. So guys, that is it. Mi sina mambo mingi. That is it for this video. In the comment section, wacha tujadiliane pale chini what you think about this video. Make sure you subscribe, make sure you comment, share it, and when you turn on the notification bell, tafadhali make sure you turn on the notification bell for more videos from the channel, this channel bana. So bye bye.